Murkomen aseme wewe utalindwa na serikali, usiweke watchman kwako. How? Hizi kura ni zetu. Mtu akiamua kulinda shamba yake unaweza muuliza swali? Sisi tukipiga kura tuamue kulinda, iko makosa? And I must say the present Ministry of Interior as currently constituted cannot be trusted to protect our votes. So we must protect them because walituibia Mbeere tukiona, na ni polisi walituibia. Malava iliibiwa na polisi. How can you entrust a hyena with your goats? Yeah? Ati chui ati mwambie akuchungie mbuzi zako. Si itakuliwa? We cannot trust the Ministry of Interior to protect our votes. And that matter is even over. We have already given political direction. Kura itapigwa na ilindwe. Hiyo maneno imeisha. Sasa wanabweka bweka huko, oh, msilinde, hiyo ni kuongea unaongea. The matter is already decided na arrangements zinaendelea. Vijana watajipanga kulichunga kura kwa sababu itakuwa namna hiyo. Mimi niseme nikimalizia, kwa sababu nataka tuongee mambo ya nyumbani. Hii maneno ya goonism, rais alisema imeisha, minister akasema imeisha. Weekend kulikuwa na bash hapo Ngong Road, goons wanangoja na wameongea na polisi, nyinyi tuko kazini, keep off. Watu wakitoka bash wananyolewa saa, simu na pesa. 2 hours police have kept away because police and goons work together. Goons naambia polisi tuko pale kazi, tutakuja kugawa pesa 50-50. That is what is happening. Goons are working, police keep off. They rob money from the people of Kenya, they share with the police. Police and goons are the same. And that is the problem we are having in this country. Na ndio nisema hata watalii wakuwe careful, investors wakuwe careful. Kama watu wanaibiwa 2 hours pale, 2 hours. Polisi wako pale Kilimani, wengine wako hapo Karen, wengine wako hapo Riruta. But wameona na goons, wameambiwa tuko kazi for 2 hours. Sisi tutatuma message, tukimaliza mkimbia haraka mjifanye mmekuja kuchunguza. Alafu wanakutana wanagawa pesa. That is what is happening. And there is also a lot of cover up. There is a lot of cover up. Kama hii mauaji imefanyika juzi, hebu nipatie simu yangu. Iko polisi wamenitafuta pale Kikuyu Police Station. Unajua hii watu wanakasirika, mimi niko na information. Sasa watu ya serikali unajua wamefika pahali wame give up. So because wanapenda nchi hii, wanatueleza what is happening. Kuna wakili my neighbor aliuawa, naitwa Chalo Bovu, tunaishi na yeye hapo Karen. Aliuawa hapo na mpaka wa leo wale huwa hawajapatikana, bado wa professionals. Tumekuja kujua ni polisi. Sasa police officers pale Kikuyu Police Station wameniambia there are two police officers hapo ndio waliua huyo wakili anaitwa Chalo Mbovu kwa sababu ya mambo ya shamba. Juzi wameua mama anaitwa Dr. Victoria Mutiso over the same issue. Those two police officers ni jamii ya Ruto na Murkomen. Siku tulikuwa attacked na Kalonzo na Matiang'i, hawa two police officers wa Kikuyu Police Station ndio walikuwa wamelipwa waue mimi na Matiang'i na Kalonzo hapo Kikuyu Police Station. Ndio waliua huyo wakili, ndio wameua huyu Dr. Victoria Mutiso. Sasa huyu DCI anaitwa Mohamed Amin, he is covering up. So hao polisi wameniambia, hata majina niko nayo. Mwambie bwana DCI Amin, why are you protecting these two police officers? Ni kwa sababu ni jamii ya Ruto. And that is what is happening. Na hakuna mtu polisi wanasema hao ndio waliwaua na wanajulikana. Why are you protecting these two police officers? Na wanajulikana by name and we have their names. And that is what is happening in this country. Ya kwamba the police service has been ethnicized. Umeona Nairobi, ma OCS karibu wote, OC crime yote, OCPD yote ni jamii ya Ruto. Na ndio wanatumika pale, wanafanya kazi na goons. The police officers are very demoralized. Wanasema simtoe hii mtu. Juzi Kaguchia ameshikwa, watu wameenda kumchukua DCI, ni jamii ya Ruto, wale wamebeba kwa gari. Kufika yule ameinterrogate the first office ni jamii ya Ruto, ya pili, ya tatu.
Police station amepelekwa ya Kamukunji, OCS ni jamii ya Ruto.